Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Laiti ungejua kwamba muda wa worship ndio muda wa Mungu kuponya watu, ungeutumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utumie vizuri sana muda wa kuabudu, ndio muda Mungu anaondoa gonjwa ndani ya mtu. Kama kuna uvimbe, kama kuna kitu kibaya, muda huo ndio Mungu anautumia. Jitahidi mtu wa Mungu, wakati wa worship ndio wakati ukutane we na Mungu personally. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokwenda mbele za Mungu na wewe ukiwa umevaa crown, hawezi kukusikiliza. Anakuuliza, nani mfalme kati yetu? Naitwa mfalme wa wafalme. Maana yake ukifika mbele yangu ukiwa na crown unashusha. Bwana Yesu asifiwe. Kupiga magoti ni moja ya namna ya kuondoa crown kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kulala chini, kumwabudu kwa namna ya tofauti, ghafla unashangaa nguvu za Mungu zinakuhudumia kabla ya neno. Nakupa tu hiyo ili tukiwa katika worship, tumia hiyo nafasi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno lipo, lakini tutakachokifanya mbinguni milele ni worship. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumwabudu Mungu kwa nyimbo nyingine moja ya mwisho. Abudu, achia moyo wako wote, mwambie naomba ukanihudumie kwa hii nyimbo moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuta za Yeriko zilianguka kwa worship. Ule utii ulikuwa ni worship. Haleluya. Makofi kwa Yesu. God is good all the times. Baba, katika jina la Yesu, ukalibariki neno lako, ukaibariki siku ya leo, ukambariki kila mmoja kwa damu yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Praise, barikiwe sana. Barikiwa sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good all the times. Kama kuna kiti kipo wazi mbele yako, kikalie. Yes. Kasoro cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuingia katika neno la Mungu, neno zuri kabisa la majira. Mungu akakupe kulisikiliza hili neno ukalitumie kama reference kwenye maombi yako. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Biblia yako na notebook na moyo. Fungua pia ufahamu wako ukalipokee neno. Nitakuwa namalizia somo la toba ya misingi mpaka pale Yesu atakaposema nimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda nalo mpaka pale Yesu atakaposema nimekwisha. Kwa hiyo siku associate pastor atakapopata nafasi ya kusimama ataendelea na somo lake. Amina. Una amani na hilo? Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Rekebishie sauti kae vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Na somo letu litabase hapo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Umeshapata? Msomaji wangu nisomee.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana Ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba umemshuhudia mwanawe, amemshuhudia mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipita kwenye hilo andiko, kama ulikuwa unasoma Biblia ili umalize sura za siku, basi unatembea unakuwa hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vipo vitatu vinavyoshuhudia duniani ni damu, ni roho na maji. Lakini labda wewe ulikuwa unasoma Biblia ili utimize sura zako tatu kwa siku ulale, unakuwa hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaniambia nenda kachambue vinashuhudia nini hivyo vitatu, na maji yanashuhudiaje, na damu inashuhudiaje, na roho anashuhudiaje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ipo inasema kwamba vipo vitu vitatu vishuhudiavyo duniani. Sasa hivi vitatu vinavyoshuhudia huko duniani ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mwanadamu atolewe ushuhuda? Ni kwa sababu yupo anayemshtaki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kuna ushahidi unahitajika, ni kwa sababu kuna sehemu pana mashtaka. Kwa hiyo kuna upande wa pili wa giza ambao unahusika na kumshtaki mwanadamu. Sasa ili mwanadamu asishtakiwe na nguvu za giza na zikampata, Biblia inasema nimeachia vitu vitatu. Mungu anasema nimeachia vitu vitatu huko duniani vishuhudie, yani vikawe shuhuda kwa ajili ya mwanadamu anayeshtakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Navyo ni damu, maji na roho. Maana yake damu ya Yesu, maji uliobatizwa nayo na Roho Mtakatifu, ama maji yaliyotoka kwenye mbavu za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Aliyepiga makofi alikuwa anatafuta kukijua hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Alikuwa anatafuta kujua. Unatafuta kujua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kipindi adui anakushtaki, ama kuna kipindi umechoka, unataka ulale, huwezi ukaomba, unawambia Roho Mtakatifu, ninaiomba damu yako isimame kunishuhudia. Adui anapokuja kunifanyia kisa usiku, adui anapokuja kunifanyia ubaya katikati yangu na adui, isimame damu yako ishuhudie kwamba huyu sio wa kukimbizwa usiku, huyu nina agano naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ushahidi damu ya Yesu inayotoa juu ya wanadamu. Damu ya Yesu inasimama kutoa ushahidi kinyume na mwanadamu kuwa condemned mauti. Unaposikia Yesu alikufa, alikufa kwa sehemu ya mwanadamu, maana yake wanadamu wote walitakiwa kufa. Mtunga Zaburi anasema Mungu akachungulia duniani akaona wote wamepotoka, akaona hakuna aifataye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aifataye haki maana yake nini? Mungu akipelekewa juu dhambi, anachotaka ili kuisahau ile dhambi ni kuona mauti. Na ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake inapofanyika dhambi, Mungu anataka aone damu. Unaposikia mtu anateseka na kuteseka na kuteseka, ni kwa sababu adui yake amepata uhalali. Alipata uhalali kwake, ama kwa babu, ama kwa bibi, ama kwa kupitia mshirikina, yule mtu akapitishiwa mateso. Sasa ili yule mtu asiteseke, Bwana Yesu asifiwe. Ili yule mtu asiteseke, nini kinatakiwa kifanyike? Lazima vitokee vitu vinavyomshuhudia. Naomba ulisome tena andiko. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema wako watatu washuhudiao duniani, ni kama anaongelea nafsi hai. Sijui kama umeelewa. Anaongelea nafsi zenye uhai ambazo zinaweza kujitetea, ambazo zinaweza zikasimama kwa niaba zao. Ndio maana anasema, hasemi viko vitatu, anasema wako watatu. Maana yake Roho Mtakatifu anaweza kusimama akakuongelea, alafu hata hayo maji yakasimama yakakuongelea. Na ndio maana Yesu hakutakiwa tu kufa hivi hivi akavujisha damu peke yake, lakini yule askari akasema sabato inakaribia na kwenye msalaba atakiwa awepo mtu hai. Kwa hiyo wa kwanza akavunjwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkuta yuko hai, wakamvunja miguu ili sabato inapofika awe amekufa. Wakamruka Yesu, Bwana Yesu asifiwe, wakamvunja na huyu wa huku. Lakini walipofika kwa Yesu wakaona uso wake kama una uzima, lakini anaonyesha amekufa. Kwa hiyo tuna prove vipi? Tunamtoboa sehemu ambayo tutahakikisha haponi, chini ya mbavu za kushoto karibu na moyo, ili atuhakikishe amekufa. Yesu akatoka damu, akatoka na maji.
It was prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa ni kitu cha kinabii, na hapa tunaambiwa kwamba viko vitatu vishuhudiavyo. Leo tuna watu wanateseka kwa sababu hakuna kinachowashuhudia. Labda unateseka kwa sababu kinachoshuhudia ni damu ya familia, kinachoshuhudia ni damu ya mnyama, kinachoshuhudia ni maji ambayo wamefanya, wamezungusha kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nguvu za giza zinakitumia kitu, jiulize kwa nini wanatumia hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia mtumishi mmoja wa Mungu anauliza watu, anauliza wewe ungekuwa shetani, ungekuwa pepo, sasa hizi ungekuwa unawataki vipi watu? Ungekuwa unawafuata tu mjini unamvamia yoyote, ama ungekuwa unaangalia wale wenye potential? Watu wake walijibu kweli, ungeangalia wale wenye potential, wale ambao wamebeba majibu ya wengine. Na ndicho shetani anachofanya sasa hizi, anaangalia wale ambao jamii inaona akipigwa huyu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akishambuliwa akidondoka, wengine wanajua kama fulani kapigwa, sisi ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kama fulani ameokoka ana struggle kiasi hichi, sisi ni kina nani? Na ndio maana Mungu alijua kipindi hicho kitakuja, akaachilia damu yake ishuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Akaachilia maji yaliyomtoka Kristo yashuhudie. Kuna kipindi utapitia changamoto na maji yanasimama, yanasema kwamba alibatizwa katika maji mengi, alibatizwa ubatizo wa Yohana, alibatizwa sawasawa na Biblia inavyosema. Hamwezi mkamfunga kibali chake, maana unapobatizwa, unapotoka kwenye maji, unatoka na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka na utambulisho mpya kwamba wewe ni kiumbe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinakuunganisha na damu na roho na maji? Ni toba ya misingi. Ni toba ambayo ukiomba hiyo toba unamwambia Kristo, chochote kilichosimama katikati yangu na Calvary, chochote kilichosimama katikati na maji yanishuhudiayo na roho yanishuhudiayo na damu inishuhudiayo. Maana umesema huko duniani kuna vitatu vinashuhudia, lakini maisha ninayoishi ni kama hakuna kinachonishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba toba katikati yangu na chochote kinachosimama kinyume na ushuhuda kitoke. Maji yanaanza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani yuko technical. Anajua kuna vitu ukivikubali wewe ukisema sawa, yeye anapata uhalali wa kuingiza kitu chake na milele kitu kitakuwa kama ulivyokubali wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi. Tunaenda kuziangalia hatua tatu za kuomba. Hatua tatu za maombi ambazo zinasababisha hiyo damu ya Yesu ikae ndani ya maisha yako. Hatua tatu ambazo zinasababisha damu hiyo iishi ndani ya maisha yako. Isiwe story ni kitu unasikia kwa wengine. Hiyo damu ianze kuishi maishani mwako. Na damu ya Yesu inaweza ikaingia kidogo tu, Bwana Yesu asifiwe, lakini ikaanza kumultiply ndani, ikaanza kukua, ikaanza kukua, ikaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao wanabadilishaga damu, wanatoaga damu yote? Eti watu ambao mnasikiaga wanabadilisha damu ni wanatoa yote? Inatolewa kiasi, si ndio? Alafu inaletwa mpya ambayo haina effect, si ndio? Na siku zinavyoendelea lile dhara litasambaa tena kwenye ile damu mpya, si ndivyo? Kwa hiyo anavyobadilisha damu, maana yake anayarefusha maisha yake, kwa sababu ile damu yenye dhara inakuwa kidogo, alafu inayoingia ni iliyo salama, na dhara linasambaa tena kidogo. Kwa hiyo akirudi baada ya miaka mitatu kubadilisha tena, anakuwa amesababisha maisha yake kuendelea mbele. Si imeeleweka hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo na damu ya Yesu. Damu ambayo ni ya Yesu ikiingia ndani ya mtu haingii kuanzia utosi mpaka unyayo, unawekewa tone kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoendelea kusoma neno na kuiachia hiyo damu ishuhudie, inaishuhudia damu yako, inafika hatua damu yako na ya Yesu zinakuwa moja 100%. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka hapo? Hatua ya kwanza, ombea moyo wako toba kusudi uweze kufanyika kibebeo cha damu ya Yesu Kristo. Hatua ya kwanza ya kuhakikisha inayofanya moyo wako ama maisha yako ya adapt damu ya Yesu ni kuombea moyo wako toba. Biblia inasema linda sana moyo wako. Kwa sababu gani? Chemchemu zinaanzia hapo za uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Ombea moyo wako toba, uwe na muda binafsi wa kuombea moyo wako binafsi, kwamba Mungu, moyo wangu umeshabeba vingi, kumbukumbu nyingi haziwezi kunitoka, maana zina chumba ndani ya moyo wangu. Nimejaribu kusamehe, lakini nimekuta kila mara nakumbuka. Fika hatua unaanza kuombea moyo wako, unaombea moyo wako, maana damu ya Yesu haichangamani na kitu kingine ndani ya moyo. Ni lazima ikute moyo mtupu ndio ingie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima damu ya Yesu ikute chumba ndani ya moyo wako ambacho hakina kutokusamehe. Hicho chumba hakina madeni, hakina vitu vya kale, hiyo damu ndio inaingia. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mathayo 5:8. Kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 8.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Heri mwenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Biblia inasema heri wenye moyo safi. Ukisoma andiko kama hilo, usisome ili umalize tu sura, soma alafu pause. Mwenye moyo safi ni nani? Mwenye moyo safi ni anayetoa charity. Mwenye moyo safi ni ambaye anatabasamu kila anaposemeshwa. Mwenye moyo safi ni nani? Mwenye moyo safi ni mwenye moyo uliobeba damu ya Yesu, moyo uliobeba nasaba za Yesu, moyo uliobeba tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu ikoje? Wakati bado anavuja damu alikuwa anasamehe. Kuna watu wakati wanavuja damu ndio wakati wa kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu wakati bado anavuja damu anamwambia Mungu wasamehe, maana hawajui walitendalo. Lile ni neno la kuwin moyo wa baba yake. Anajua kabisa baba anaweza akawashikilia hawa wote, alafu akasamehewa wengine ambao hawajahusika, lakini anaambia baba hata hawa hawajui wanachofanya. Kwa hiyo kwenye msamaha wajumlishe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, watu wataendelea kuwa wazito na wazito kwenye maombi kama wataendelea kushikilia watu. Kanisa la siku za mwisho limeshikilia sana vinyongo. Watu wa siku za mwisho, kuna mahubiri, ukianza kuhubiri kidogo watu wanarudiwa na uchungu, wanakumbuka watu waliowatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu nyingi sasa hizi, kwa sababu zipo kwenye wakati wa ujenzi labda, ama zipo kwenye wakati wa kuendelea, watu hawahubiri msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahubiri matoleo, of which is very nice, maana ukitoa unatengeneza nafasi nzuri sana ya wewe kwenda mbinguni, maana Biblia inasema hazina yako ilipo moyo wako utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu inatengenezwa na kutoa. Unaweza ukawa uliondokewa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeandaa kiasi fulani cha pesa unataka ukafanye dhambi. Mungu akikwambia toa sadaka katika hicho, mtii. Ukitoa uendi kwenye ile dhambi. Maana unaweza kukuta ile dhambi ili ifanyike lazima inahitaji 40,000. Bwana Yesu asifiwe. Umeshapiga mahesabu, hizi ni chupa ngapi? 10 za bia. Sijui bei ya chupa ya bia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo unajua ni bia kadhaa. Ukitoa ghafla hofu ya Mungu inaingia. Mtoaji anatanua kiwango chake cha kuhofu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is okay, but we have to teach people forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Mliowahi kukaa chumba kimoja mpo? Bwana Yesu asifiwe. Mwana kijana kanyosha kwa nguvu sana. Bwana Yesu ape sifa. Situpo, si ndio? Tumekaa chumba kimoja. Mule ndani vitu haviwezi kuwa huru kama ambavyo utakuwa na sebule, jiko na vyumba viwili, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mtu ambaye haujasamehe unakuwa kama chumba kile kimoja. Unakikumbuka chumba chako? Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kama kile chumba kwamba hapa ni kitandani na ukishuka umeshafika sitting room. Kwa hiyo moyo hauwezi kubeba vitu vingi. Moyo hauwezi ukaingiza mambo mapya, na kila ukigusa kwenye sehemu mpya za ibada unakutana na fundisho la msamaha. Moyo lazima uwe na muda wa kuombea moyo, maana Biblia inasema chemchemu za uzima, furaha yako, biashara yako, hasara na faida, na kujaribu tena, kuthubutu kunatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukizimika hauna kusudi tena duniani. Na nataka nikwambie kusudi limezikwa kwenye vilindi vya moyo wa mtu. Ndio maana unatakiwa ufukue na kufukua na kufukua. Na ndio maana Mungu akitaka namna rahisi ya kukujulisha kusudi, anachofanya anakuletea neno lake, maana neno lina kawaida ya kuchimbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hautaki neno la Mungu, basi atajaribu kukupeleka kwenye semina, atajaribu kukuotesha ndoto. Ndio maana kuna watu wanakuambia, mtumishi, nimeota nimeweka mkono hivi.
Niliweka mkono mtu akatolewa pepo, alafu nikafika mbele nikaibiwa kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo unajua kabisa kwamba huyu ameitiwa huduma lakini kaibiwa utayari. Haya, kiatu cha mguu gani? Anambia cha kushoto. Anambia okay. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anamshuhudia kitu ambacho anatakiwa kufanya, lakini adui yake amemuibia hatua, amemuibia na kusudi. Sasa amesimama sehemu isiyokuwa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Familia yangu wengi ni walimu. Baba ni mwalimu wa sheria, mwingine ni mwalimu wa uchumi, mwingine mwalimu akisimama, Bwana Yesu asifiwe, akiwa anafundisha unauona uchumi ule, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mtu amesimama kwenye nafasi yake. Wewe nafasi yako ni ipi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni lini umewahi kutenga siku tatu ukasema ninaombea tu moyo wangu? Hizi siku tatu siombei watoto, siombei biashara, ninaombea purity ya moyo wangu. Kuna hali Mungu aliniumbia zamani, ndio maana nilikuwa nikisikia kila neno nadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hili unadaka, ukisikia hili kuna lingine ukitamka watoto wazazi wanasema, "Hey, wewe umesikia wapi hilo?" Bwana Yesu asifiwe. Kile ndio kipindi ambacho moyo unaingiza, unaingiza na unaingiza. Ukirudi katika toba ya moyo wako binafsi, vile vinaondoka vyote, alafu unaanza kuingiza huku unachambua. Bwana Yesu asifiwe. Wene watoto, mtoto hajawahi kutamka neno ukashtuka. Akasema, umejuaje hilo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto nyumbani akiwa mdogo sana, mdogo kabisa hivi. Akanifuata akaniambia, "Anko, nataka mke." Nikashtuka, huyu jamaa ndo ametoka tu kuzaliwa. Mdogo kabisa ndo ameanza tu kuongea. Nikamwambia, mimi mwenyewe mke sina. Wewe unataka mke? Akasisitiza, akaenda mpaka kwa babu yake. Akasema, babu, mimi nataka mke. Babu yake akashtuka akasema, wewe haya umesikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ule ndio muda moyo unaingiza vitu. Ule ndio muda ambao mtu anakuwa anauliza sana, anataka kujua vitu vingi sana, na ndio wakati adui anaweza kupanda mbegu isiyo sahihi. Kwenye toba, kuombea moyo wako, unarudi kwenye msingi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi kwenye misingi ya mwanzo kabisa. Unapoombea toba moyo, Mungu anakuangalia kama mtoto kwamba huyu amekubali kwamba sasa hizi yote anayoyaendea sio sahihi. I have come to the end of myself. Take control, Holy Spirit. Roho Mtakatifu, chukua wewe usukani wa maisha yangu. Kama umewahi kuota unaendesha gari ama gari linaendeshwa na dereva sio wewe, ukiona gari kwenye ndoto ni safari yako ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni safari yako. Sasa kuna mwingine anaona gari kwenye ndoto limepasuka matairi. Hapo nakupa pole mtakatifu, tunabidi tuanze moja. Bwana Yesu asifiwe. Limepasuka matairi, lipo juu ya mawe. Kuna mwingine anaona linamuacha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake spidi ya maisha yako haiendani na kile ambacho Mungu amekuitia. Kwa hiyo yote haya Mungu anafundishaga kwenye ndoto. Na kwa nini anayaleta kwa namna ya mafumbo? Maana ameweka capacity ya kufungua ndani yako. Ndio maana Danieli alipotokewa na malaika mara ya kwanza, malaika kumletea pesa, alimwambia I have come to give you understanding. Nimekuja kukupa roho ya uelewa. Utakapoelewa utajua namna ya kuomba. Kuna watu wanasema kila kitu changu kimeshindikana mtumishi, kwa hiyo nataka sana uombe, omba kwa bidii kwa sababu yani sijui nikwambieje. Ikipita mwezi mmoja mambo yasipotokea naweza kufa. Maana nimeshajaribu kujiua hata mara tatu. Mambo yote hayawezekani. Namwambia una mahusiano gani na Mungu? Sasa nitahusianaje na Mungu na sina pesa? Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano na Mungu hayalipiwi kwa pesa. Mahusiano na Mungu ndio yanayofungua direction ya maisha. Mahusiano na Mungu ndio yanaonyesha njia ya maisha. Wengi waliojua likusudi walilijua wakiwa kwenye mahusiano na Mungu wao. Musa kutoka mwaka mmoja mpaka miaka 40 anajua yeye ni Farao mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda kwa kuishi kwa yule kuhani wa Kushi, Bwana Yesu asifiwe, kuhani wa Midiani, alipoenda kuishi kule, alipoanza kuchunga akajua mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchunga kondoo, nitachunga kondoo wa mkwe wangu na nitaishi na Sipora, tutazaa watoto na mwisho tutakufa. Ghafla Mungu akafunua kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatokea kwenye kichaka. Biblia inasema Musa akasema ngoja nikakione hichi kihoja. Kihoja. Yaani Musa aliangalia kile kama kihoja, akasema nitashuka nikaone hichi kihoja. Alipofika pale Mungu anamwambia vua utayari wa kumtumikia babako mkwe. Achana na habari za Yethro. Yaani ulikuwa unamwangalia Yethro ukawa unatembea mwilini. Sasa vua viatu alivyokupa Yethro, njoo kanyaga hapa, kuna viatu nakupa mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Musa amekaa na Yethro miaka 40, alikuwa amekaa chini ya mentorship. Kuna watu hawafundishiki, hawawezi kukaa chini ya mentor. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kukaa chini ya mentor, watu hawawezi kukaa pia chini yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna mioyo ambayo haifundishiki, Mungu anataka ikaifundishe pia. Akishaufundisha huo moyo, akishaurudi huo moyo, ghafla unashangaa Mungu anakaa na wewe kwa namna ya tofauti, na kila instruction akiisema unaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida yako mtakatifu, sensi zote zilizopo mwilini zipo na rohoni, si ndio? Sensi zipo tano. Kwa hiyo chukua muda, ombea macho toba, ndio utakuja kugundua kumbe kuna kitu kwenye macho. Unasikia kitu kizito kinatoka kwenye macho. Ombea toba mdomo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mdomo wa kiroho unaunganishwa na moyo. Ukiwekewa mapumba hauwezi ukatoa vitu vya maana. Kwa hiyo unajishangaa, unajua mimi ni mtu unatakiwa kuongea point, lakini whenever I talk point does not come out. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano mzuri sana. Kuna watu wanajua Kiingereza rohoni, si ndio? Simple. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho you are speaking like an American. Lakini ukifika kwenye interview Kiingereza chako kinakwambia tutakutana hapa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo hayo yote yapo mwilini, yapo rohoni. Masikio yapo mwilini, yapo rohoni. Sensi ya ngozi ipo mwilini na rohoni. Mfanyabiashara ukikijua hicho kitakusaidia. Kuna watu wakija kwenye biashara ukiwapa mkono amani inaondoka. Kumbe ni sensi ya kiroho imekwambia kwamba this is not the person you are supposed to mingle with. Huyu sio mtu ambaye unatakiwa ukae naye umpe muda wako, lakini tumeshindwa kuyang'amua hayo mambo. Tumejikuta asiyestahili kusikia anaambiwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya death ya sensi za kiroho. Sasa sensi za kiroho zinaanzia kufufuka moyoni. Tunaweza kukaa moyoni hata mpaka kesho, tunaongelea moyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni ndio sensi hizo za kiroho zinafufuka. Kuna mambo mengi Mungu anazungumza kwa wanadamu hawawezi kumsikia kwa sababu sensi za kiroho zimekufa. Sikio la kiroho likifa haimaanishi Mungu aongei. Anaongea, maana kusudi Mungu akishaliweka ndani yako analiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu kuna kiwango cha imani Mungu amemwamini, ndio maana akamwacha hai. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu kuna kiwango cha imani. Kuna watu wanasema mimi sina msamaha. Mtu yoyote ambaye anakiri kwamba mimi sina msamaha, tayari ndani yake kuna chembechembe za toba. Amina. Asiyekuwa na msamaha hana huo muda wa kujifikiriaga. Amina. Wako watu, kuna mtu alionyeshwa maono ya mtu anayemiliki timu ya mpira kubwa sana. Amewashika washabiki wote wa ile timu mkono, wanatembea taratibu wanaelekea motoni. Na shabiki wote wa ile timu, siwezi kuitaja, akifa anaonekana anadondoka, anaserereka, anaingia, na yule mwenye timu anacheka. Anajua anachofanya. Yeye anajua anachofanya, lakini anawauza watu, anawatia motoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule captain, yule ambaye yeye anauza roho vile, yeye hanaga majuto. Kitendo kwamba unajuta, maana yake toba unayo, nafasi ya kutubu unayo. Kwa hiyo haya mambo sio tu kujifunza wewe, kawafundisha hata wengine. Kuna watu wanakuambia hata nije kanisani kufanya nini? Mimi naona Mungu hawezi kunisamehe, huyu Mungu wa walokole. Anaweza kukusamehe ukishajuta, maana yake una nafasi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 15:8. Mathayo 15 mstari wa 8.
Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Biblia inasema watu hao huniheshimu kwa midomo. Bwana Yesu asifiwe. Ila mioyo yao iko mbali. Mioyo yao iko mbali kwa sababu gani? Mioyo yao haina damu yangu, mioyo yao haina nasaba yangu. Kwa hiyo wakisimama mbele wananiheshimu kwa midomo yao ili watu waone, lakini mioyo yao ndio itakayo reveal baadaye kwamba tuko pamoja haula. Bwana Yesu asifiwe. Ili anointing ya Mungu iflow kwenye maisha yako, lazima moyo wako na wake uwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna flow ya anointing. Mungu hafanyi kazi na msela. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafanyi kazi za kisela. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nitaachilia tu anointing, nitaachilia. Na ukiona Mungu anaendelea kuachilia anointing wakati kuna vitu unafanya haviko sawa, anatoa chance ya kusaisha makosa yako ya mbele. Na inaweza isiwe kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza isiwe kwa muda mrefu, na ndio maana anaachilia nguvu, zile nguvu zikusaidie pia na we kujirudi.
Ndio maana ni muhimu kuombea moyo wako. Ukiombea moyo, hisi tano za kiroho zinaanza kufufuka. Kwenye moyo ndio Mungu anasema kwamba sikio lako la kiroho sina mwanangu. Nimeshaongea mara nyingi sana lakini unisikii. Ndio unakuja kuwaza, Mungu uliongea lini? Anakwambia nilileta ndoto lakini ulisahau. Nilileta maono lakini hukuyaona. Hukuona kwa sababu gani? Ndani ya jicho lako nimeweka capacity ya kuona, lakini ili uone lazima mbele yako pawe pana nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mbele yako pawe pana nuru. Kwa kuna watu katikati yetu hapa nimewaombea macho ya kiroho, Mungu ananiambia macho yao yameshafunguka lakini wanaangalia gizani. Bwana Yesu asifiwe. Gizani hawawezi wakaniona. Chumba kinavyozidi kuwa kikubwa, kinavyozidi kuwa kikubwa, ndio kunazidi kuwa na space. Kwa hiyo watu wangu mioyo yao haina space. Kuna mioyo mingi sana ina watu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasamee watu kwa jina la Yesu. Nenda kaachilie watu kwa jina la Yesu. Kuna watu mpaka umchimbe, mpaka umhubiri, mpaka nilete koti za Kiebrania, nilete neno msamaha Kiebrania, niwaambie linaitwa so. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nimchimbe, nichimbe, niseme baada ya ibada tuonane pale kwa ajili ya unabii. Hapo ndio kuna mtu anakuja anakuambia, mtumishi, kuna mtu amenikosea mwaka 98. Sikuwahi tu kukwambia. 98 mwezi wa 4. Nasema mpaka niongee Kiebrania mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe kuna kuumiza zaidi wewe kuliko upande wa pili. Kutokusamehe. Kutokusamehe kunaumiza sana upande wa yule ambaye ameshikilia moyoni. Na ndio maana adui anaitumia hiyo silaha sana kwenye kanisa la Laodikia, kanisa la siku za mwisho. Adui akitaka kuua kanisa anaua wana maombi. Adui akitaka kuua kanisa anaua prophetic intercessors, wale wanaotakiwa kuombea kanisa na kuona maono juu yake. Sasa Mungu akijua tuna maombi ya pamoja ya mnyororo, anasema nitashambulia wanaoomba. Wanaoomba tunawashambuliaje? Tunashambulia kwa kuwaachilia watu ambao watawashika mioyoni. Wakiwashika mioyoni, they will not pray for the church. Ghafla unashangaa umepewa mzigo wa kuombea kanisa, pale pale adui yako wa zamani sana kainuka. Mtu ambaye ulishakata naye mazoea, mtu ambaye mlishamalizana, Bwana Yesu asifiwe, ghafla ameinuka kinyume na wewe. Shetani anataka apate njia kuja kwenye moyo wako kupitia watu ambao hujawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye maombi ya kuombea moyo wako, utashangaa umefukua vitu ambavyo hujawahi kuviona, hujawahi kuvihisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tekniki shetani akitumia kukuataki, unajua umempiga pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Omba mtakatifu, ombea moyo wako mpaka usikie watu wa zamani wanakuja wanarudi, wanakuambia fulani turudiane, tufanye hivi. Ukiona hivyo ujue kuna sehemu umeondoa mshikamano. Sasa shetani anatafuta expression tena kuurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujawahi kuomba mpaka kikatokea kitu cha kimwili kikakushangaza, bado haujagusa sehemu fulani kiroho. Sijui kama umeelewa mtakatifu. Nasema kama bado haujawahi kuomba mpaka ukagusa engo fulani, yani engo fulani ya kimwili, ghafla umeomba kinyume na soul ties. Sijui inaeleweka. Mafungamano ya nafsi, umeomba kinyume na mafungamano ya nafsi. Moja ya wapenzi wa zamani amerudi anakuita, mke wangu. Ukiona karudi hivyo kweli, kweli umeweza kuivunja ile soul tie. Sasa sisemi kama asiporudi manake hujaivunja. Umeivunja mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kipindi unaomba kinyume na soul tie mpaka unasikia kabisa ndani yako wepesi. Unajua mwanzo wa maombi na mwisho wa maombi hapakuwa sawa. Kuna kitu nimebadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefika nusu ya mwaka, si ndio? Tarehe 15 tunakuwa tumeugawa nusu kabisa. Pima majaribu yako, pima na ndoto zako mtakatifu. Nasema pima majaribu yako, pima na ndoto zako. Kama bado ziko vile vile, tupambane. Hizi siku ngapi zimebaki? 182.5, si ndio? Hizo 182.5 zilizobaki, mtakatifu, hakikisha tunavuka, twende mwaka mwingine tukaingie kwenye realm nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna realm nyingine ya kiroho tunatakiwa tu tunaingia kila mwaka, na ndio maana kila mwezi Mungu anaachilia hatua 12. Kila mwezi kuna hatua yake. Kila mwezi unatakiwa uvuke hatua. Tunapokuja kwenye tatu kavu, maana yake tunaendea hatua zingine tatu zingine, ndio maana yake. Hizi tatu kavu sio kwa ajili ya kukutesa ama kukutengenezea flat tummy. Mimi kitambi chako hakinihusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofunga tatu kavu tunauendea mlango mwingine wa mwezi. Maana yake hapa tulipo tupo kwenye mlango mwingine. Sasa nataka ujifunze hichi mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipomuuzi Mungu, Mungu akamtoa Eden. Tunakumbuka eh? Alipomtoa Eden alifanyaje? Aliweka malaika kulinda Eden. Alafu akaweka na upanga Eden.
Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachoondoka kwenye maisha yako, kikija kitu kipya kinatakiwa kilindwe. Ndio maana kuna mtu anasema kila nikitoka kwenye tatu kavu utakuta inatokea na tumbo linauma, tumbo lisipouma labda wale wadeni wananipigia. Bwana Yesu asifiwe. Weka walinzi kwenye kuta zako. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kibaya kinapoondoka, nikiwa kwenye maombi yangu hapa ya usiku namwambiaga Mungu, kila ambaye amefunguliwa yada umwekee ulinzi, ili wale maadui zake wanaporudi wakakutane na mlinzi, wakakutane na ulinzi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Kama anaenda kukukosea huko nje, isiwe ni kigezo cha kurudiwa na mabaya yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukamwekee ulinzi, maana adui yake anapita kwenye udhaifu, na kuombea hivyo mpaka pale ambapo wokovu wako unapoenda kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wako unapoenda kukua. Sikuombea hivyo ili ukaendelee kuishi dhambi, useme kwamba mtumishi anatuombea vile vitu visirudi. No, the reason I pray ni ili tusitoe kitu ambacho tulishawahi kukitoa. We ni shahidi, kama tunakuombea saizi bado kuna changamoto hizi, sio za Januari, si ndio? Hizi sio za Januari, haya ni mashambulio mapya labda, lakini yale ya mwanzo Mungu ameshayaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili, kuomba kibali kwa Bwana, kuomba kibali cha Bwana ama kwa Bwana kusudi moyo wako upewe nafasi ya kuiweka hiyo damu. Kuomba kibali cha Bwana kusudi moyo wako upewe nafasi ya kuiweka hiyo damu, damu ya Yesu. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14.
Zaburi ya 19 mstari wa 14.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana.
Umeona Mungu anaweka uhusiano mkubwa sana kati ya mdomo, anaweka uhusiano mkubwa sana kati ya moyo. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mdomo wako na moyo wako. Unapoomba sauti yako iwe na mamlaka. Mungu haweki mamlaka kwenye ulimi, anaiweka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na viongozi hapa ambao mnaongoza masehemu mbalimbali. Viongozi, mioyo yenu lazima iwe na authority, sauti zenu ziwe na authority. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufika kwenye kikao ukakuta unawaambia watu jamani, nyamazeni, nyamazeni jamani. Ukiwaambia nyamazeni, watu wanaendelea kupiga zogo hivi, afu unapiga meza unasema sasa hizi nitachukia, sawa, hebu nyamazeni. Wanaendelea kuongea, wanazogoa. Alafu kuna mtu akiingia pale akifanya wanatulia wote. Anaambia habari sasa hivi, mbona piga kelele? Wanaambia hamna, hamna aliyekuwa anapiga kelele. Hakuna aliyekuwa anapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti zinanyang'anywa authority. Mamlaka ndani ya sauti ni sehemu pia ya kibali. Unaweza ukawa na kibali usoni, watu wakiona sura yako wanapenda kuiona kama ya mdoli, lakini ukiongea hakuna kitu watu wanasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnafanya kama mazoezi hapa, mnajua kama sauti yako haina authority unaweza kunyamazisha wenzako mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Ukanyamazisha na kunyamazisha na and no one will care. Na ulimwengu wa roho unatii mamlaka iliyo ndani ya sauti. Shetani anaogopa mamlaka iliyo ndani ya sauti, ndio maana anapigana na nguvu iliyo ndani ya mioyo ya watakatifu. Sauti yako lazima iwe na mamlaka, useme nimechora mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimechora mpaka kwa damu ya Yesu. Kuna siku nilikuwa natoa pepo, nimegombana na pepo sana, likawa korofi. Nikachora mstari, nikaambia wewe huwezi kuvuka, ukivuka hapa wewe mwanaume. Akaniambia hata na hivyo mimi sio wa kiume. Nikaambia sasa ukivuka hapa wewe kweli pepo. Bwana Yesu asifiwe. Vuka hapa. Akaja mbio, akaja mbio, akaja akaangalia, akasema wapi? Wapi? Chora tena, chora tena. Chora tena, akarudi nyuma. Chora, chora. Nikamwambia huo mstari umeshauona. Sina kitu cha kucholea, lakini kwenye ulimwengu wa roho nimeweka mpaka hapo uvuki. Vuka kama kweli una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yule pepo hakuvuka. Mamlaka inaweza kukufanya ukachora mpaka hata usipoonekana, lakini shetani asivuke. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ikiwa kwenye kinywa chako hauwezi ukaongea kila kitu, utakuwa unaongea kile ambacho Roho amekisema. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ikiwa ndani yako, ukidanganya utakosa amani siku nzima, lakini kinywa kisicho na mamlaka kinaongea chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Usione watu wameshakuwa maarufu, kuna watu wamekuwa maarufu afu wanaongea kitu chochote. Authority ilishaondoka ndani ya kinywa. Ndio watu wengine wanasema kwamba sanduku lilishaondoka. Sanduku lipi lile? Sanduku la agano. Wanazungumzia sanduku la agano la Musa lilishaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kilichobaki ni propaganda. Lakini kama unataka kuwa kiongozi wa tofauti, useme maneno na yabaki kwenye mioyo ya watu siku zote. Ombea kinywa chako kiwe na authority. Kwa hiyo ukiwa unaombea kibali, moyo wako ubebe damu ya Yesu, ujue automatically kinywa kinaanza kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Naongea na mtakatifu ambaye ataenda leo ataambia Mungu, kwenye nyumba yangu maskini hautaingia kwa jina la Yesu. Ninachokisema kikatokee kwa jina la Yesu. Natamka humu ndani patatokea baraka kila siku kwa jina la Yesu. Nami natamka na imekuwa kwa jina la Yesu. Sio kila mtu anaweza kubariki, ni yule aliyebeba karia wa blessing. Vibebeo vya baraka ndo vinaweza kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi mnaimbiana nasema ubarikiwe mpaka ushangae. Umeshashangaa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu akikwambia ubarikiwe mpaka ushangae, unabarikiwa kweli kweli. Ni kwa sababu damu ya Yesu ina validity ndani ya moyo wake. Damu ya Yesu inaishi ndani ya moyo wake. Anachokisema ni Yesu amesema. Ndio maana kuna mtu unamfuata na unamwambia tabiri baba, tabiri baba, niko mbele zako. Anakwambia siwezi kusema Mungu asiposema. Ila kuna mtu ukimwambia tabiri baba, alafu umeshika mfukoni umetoa 10,000 10,000, anakwambia naona unaenda kuinuliwa. Na hauinuliwi kwa sababu hawana ile authority. Damu ya Yesu haikai kwa mlagai. Damu ya Yesu inakaa kwa mtu ambaye moyo wake umekubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo umekubaliwa na Mungu kwamba this heart, nitakaa kwenye huu moyo, nitadwell kwenye huu moyo na nitakuwa natengeneza, nitakuwa najizidisha, nisambae mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Damu ya Yesu ikasambae ndani yetu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inasambazwa na neno la Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inasambazwa na neno la Mungu. Watakatifu, Mungu akatubadilishe viwango vya kiroho, tuwe tuna uwezo wa kutoka katika miili yetu kwenda kuwatoa watu katika mateka nyumbani, hata tukiwa huku Dar. Hapo pagumu, pameeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye maombi unaweza kutoka mwilini mwako, kwamba unaambia Mungu, ninasafiri mpaka kwetu Rukwa kwa imani, ninawekea mikono dada zangu, hawatakuwa na roho ya uchungu. Unajua kabisa nyumbani watu wana roho ya uchungu. Unamwambia Mungu, naikataa roho ya uchungu. Ukisikia pain inaishi ndani ya watu, it was commanded in. Maumivu yameamriwa ndani ya watu, na maumivu yanaweza kuamriwa nje ya watu. Maumivu yanaweza yakang'olewa nje ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inalazimika kuongea kwa sababu ya wanaume walio mahali hapa na wamama pia, mwende mkakague nguo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuja kwenye ibada nikiwa nimevaa suruali yangu nzuri, kama nimefika humo ndani sisikia amani, sisikia amani, sisikia amani. Mungu akaniambia ondoka, rudi nyumbani ukabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikitika, nikayahurumia mafuta ya gari, nikachukua gari nikakimbia nyumbani. Nilipoivua nikaambiwa angalia mifuko. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoitoa hivi nikaona neno riot. Riot maana yake ghasia. Alafu mfuko umeandikwa devil in. Bwana Yesu asifiwe. Mfuko umeandikwa devil in, alafu kuna maandishi madogo yanasema we are a corrupted, we are a brainwashed generation. Sisi ni kizazi ambacho tumekuwa brainwashed. Bwana Yesu asifiwe. Tunadanganywa. Ni kizazi ambacho tunapewa chochote ikiwemo na ile suruali. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaivua, nikaambiwa usiende kuitupa, ataivaa pia mwanadamu, utaichoma moto. Wanaume tulio mahali hapa, nendeni pia mkakague cadet, mkakague majinzi, mkakague vitu tunavyovivaa. Tuna mapochi tunayavaa yameandikwa the devil wears pochi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende tukavikague vitu vyetu. Sio vyote mnaweza mkaviacha, lakini ukiweza kuacha acha, ila hakikisha ulichokivaa kisipate nafasi ndani ya moyo wako. Ukisikia the devil in, kila kitu ambacho shetani anaachilia duniani kinatafuta moyo, hakitafuti kingine. Mungu anatafuta moyo, maana anajua akipata moyo kapata generation. Bwana Yesu asifiwe. Na adui anatafuta moyo, maana anajua akipata moyo kapata soul na spirit.
Ndio maana wahubiri wakienda kuhubiri wanaambiwa saving the souls of men, wanaenda kuokoa nafsi, wanaenda kuokoa roho za wanadamu, na adui naye anataka roho za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kama hautakuwa na muda wa kuomba moyo wako ubebe damu ya Yesu, kuna kitu moyo wako utabeba. Kama hautakuwa kibebeo cha utukufu, utakuwa kibebeo cha aibu. Apewe sifa. Mungu akakufanya kutembea na utukufu, sauti ya mamlaka ikaachiliwe kwenye kanisa hili kwa jina la Yesu. Kila mtu akapewe sauti yenye mamlaka. Kila utakapotembea sauti yako ikawe na authority. Ufunuo ukitokea madhabahuni kama hivi, mtakatifu unakuja juu yako kwa nguvu sana, sauti yako ikawe na mamlaka. Popote unaposimama sauti yako ikasikiwe kwa jina la Yesu. Ukipokea simu watu wakajue ni Mungu amepokea simu kupitia huyu mtu ninayeongea naye, sio yeye, ni Mungu wake. Nikwambie, kuna watu wanatuogopa sio kwa umri wetu, mimi na mzee kiongozi. Kuna watu wanatuogopa kweli, sio kwa ajili ya umri, wanatuogopa kwa sababu ya tuliyembeba. Waturutumbi wanatuloga, mimi na mzee kiongozi tufe. Bwana Yesu asifiwe. Siku kimwona mzee kiongozi kaja akashika kichwa kapita, afu dakika mbili mimi nikatokea mlango ule. Mtakatifu ulizi swali, si ndio? Simuona rafiki yangu aliocheka, haulizi swali, mwingine wa dirisha hili, mwingine wa dirisha lile. Kwa hiyo kuna waturutumbi wanaturushia makombola, lakini ndani ya mioyo yetu tumembeba Eligobori, tumembeba Mungu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Tumembeba Mungu wa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachokufundisha kubeba damu ya Yesu moyoni ni kwa sababu wanaitaga address. Wakiita address linatokea jina, jina la kile kilichoitwa. Wakiita address yako akatokee Mungu wako kwa jina la Yesu. Wakiita address yako likatokee jina la aliyekuita kwa damu ya Yesu. Na kukufundisha sauti ya authority, kuna simu za kukuvuruga zikipigwa, usianze kuongea wewe, wewe ndio umepigiwa, lakini kierere. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umepigiwa. No, alo, mzima. Nani wewe? Alo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishasema hivyo wakirusha na wenyewe wakisema alo, ukiondoka pale siku imeharibika. Ukianza ukipigiwa wewe, tulia, anza breathing competition mpaka waongee, alafu sema kwa jina la Yesu napokea. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi, nina mifano hai. Kuna watu hawanipigii simu mpaka siku ya ibada, na ukipokea simu yao kichwa kinauma. Kama hautajua kuwa na mamlaka kwenye sauti yako. Hayo ni mambo ya muda mrefu. Sasa hizi hawaniumizi kichwa. Wakipiga, Mungu ananiambia kabla ya kupokea simu, ananiambia this is the devil. The devil is calling you through your friend. Sauti yako ikawe na mamlaka. Ukifika ofisini kwako ukisema iwe amani, wakitaka shari wasipotaka, kazini imetawala amani. Maana kinywa chenye damu ya Yesu kimetamka amani. Kwa hiyo nasaba ya Yesu inasambaa kwenye lile eneo kuachilia amani. Kila watakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Muovu akiplanti ubaya, ukiwa umeshaachilia amani, anachokipata yeye ni hofu. Ndio maana unakuta kuna watu wanajibaraguza, na mbinu iliyobaki sasa, kwa sababu wanakujua ni mlafi, wanasema basi karibu chakula, basi karibu vocha, karibu hichi. Wanapambana kwa sababu umeachilia nasaba ya amani. Kinywa chako kikatembea na mamlaka kama simba kwa jina la Yesu. Nimefuatilia documentary za maisha ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Simba dume ambaye anamiliki territory hatulii kwenye ile territory yake, na anaweza kumiliki mpaka eka 5 peke yake, anapatawala hiyo eneo. Anakaa na majike na watoto wake, watoto ambao ni wa kwake, amethibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Na anachofanya asubuhi na jioni, anazunguka kwenye mipaka yake, na mipaka wanaweka kwa mikojo. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunze kitu mtakatifu. Wanakojolea mipaka. Kwa hiyo mwingine akija kunusa pale, akiingia huku anauawa, na huyu haendi huku kwa heshima kabisa. Kwa hiyo wanakaa kwenye mipaka yao, lakini kinachoonyesha kwamba nimefika mpakani na kagua mpaka, kwa hiyo usisogee hapa ili tusikutane, ni mingurumo. Mtakatifu, naeleweka hapa? Ni mingurumo. Kwa hiyo akikaa kwenye mpaka akanguruma kuelekea kwa mwenzake, anamaanisha kwamba nipo kwangu na bado nina nguvu. Na akifika miaka 13, 12, 13, 14, dume mkubwa akinguruma, vijana wanaweza kudetect sauti kwamba ya huyu baba kachoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaelewa kwamba sauti huyu ya baba kachoka. Kwa hiyo wanakuja, wanakaa, wanamsoma almost mwezi mzima. Kama anapigika ndio wanakuja wanamuua, wanatawala wao.
Watakatifu, mnaelewa? Kinachowafukuza maadui zake ni sauti, na kinachowafanya wajue kwamba amekuwa mtu mzima, amekuwa mzee, anaweza kupigika ni sauti. Nguvu inaisha kwenye sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yako ikatishe zaidi ya simba. Uwe unanguruma kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Adui akajua kwamba huyu mtu bado yupo kwenye nafasi yake. Ukitoka unarithisha watoto. Ndivyo wanavyofanya wanyama. It's a revelation. Alikuja mtumishi akafundisha ufunuo wa tai hapa, akasema tai anafunga naye siku 40 kama mtu akiwa anataka kujifanya kuwa mpya. Na simba naye anaifanya mipaka yake kuwa salama kwa sauti. Sauti yako ikafanye mipaka yako kuwa salama kwa jina la Yesu. Kama upo hapa unatolewa kwenye maombi, ujue unatolewa kwenye uwepo. Naongea na mtu ambaye anasema nilikuwa naomba lakini siku hizi changamoto nyingi, kwa hiyo navusha siku 3 ndo naomba, lakini kwenye group unaendelea kuwatumia nimekabidhi lindo, nimepokea lindo. Pole, Bwana Yesu asifiwe. Kabidhi lindo ukiwa serious, pokea lindo ukiwa serious, omba ukiwa serious, maana hata kama unamwombea mwingine lakini unajiweka katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unavyozidi kuwa na damu ya Yesu, nguvu za kiroho haziwezi kupingika. Maana Biblia inasema viko vishuhudiavyo duniani ni damu, maji na roho. Damu ya Yesu ikikaa ndani yako, Roho Mtakatifu hazuiliki. Yesu alipokuwa anajazwa Roho Mtakatifu, alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu ili aje akupe wewe damu. Hapa ameeleweka? Nasema Yesu alipokuwa anajazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Yesu akashukiwa na Roho Mtakatifu, akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaenda wapi? Nyikani kujaribiwa. Maana yake hakuingiwa tu na Roho, alijazwa sana. Yesu alijazwa na Roho Mtakatifu. Hata shetani alipomwacha kwenye yale majaribu, aliyemrudisha ni Roho Mtakatifu. Kama ulikuwa hujui, Roho Mtakatifu ndio aliyembeba akamrudisha huku uraiani. Maana yake alijazwa kitendo cha kwamba Roho ndio aliyekuwa anambeba, Roho ndio aliyekuwa anamuongoza. Majaribu ya Yesu aliyashinda kwa sababu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Majaribu yako yanakusumbua kwa sababu kipindi cha majaribu unatafuta solution za kimwili zaidi. Majaribu yakiwa magumu, kumbuka Yesu aliyashinda ya kwake akiwa amejazwa. Roho alimshuhudia. Naambia lakini Mungu, nimeokoka mpaka nimejazwa Roho Mtakatifu, sitoki. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu, unaweza ukaokoka na ukakabwa kama neno haliko ndani yako likukushuhudia. Neno likikushuhudia, toba yako ikikubaliwa, ikasimama damu ikakushuhudia, hata kwenye ajali hufi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye ajali hufi, huondoki kwa sababu damu iko inakushuhudia. Kila deni la damu inasimama. Kama mnataka mlipwe damu ya familia, kwa kuwa kila mwaka mnaua mtu, niko mnichukueni mimi. Hawawezi wakaichukua hiyo damu. Hawawezi wakaichukua damu ya Yesu. Hatua ya tatu, omba damu ya Yesu ianze kuzalisha nguvu ndani yako kutokea ndani ya moyo wako. Omba damu ya Yesu ianze kuzalisha nguvu. Ukishaomba ruhusa ya hiyo damu kukaa ndani, iombe ianze kuzalisha nguvu. Mithali 4:23.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Amen.
Soma kwa jina la Yesu.
Amina.
Linda moyo wako kuliko vyote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana chemchemi za uzima ndiko zitokako. Zinapotoka chemchemi za uzima, zinaweza kutoka chemchemi za nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ataki za kishetani zinakuja kwenye mtu zikiwa zinaona jina la Yesu. Ukiwa unaombea watoto wako, ukichoka mwambie Mungu, ninaomba damu yako iwashuhudie. Kwa kumaanisha kabisa nimewadedicate watoto wangu kwenye damu yako. Kwa hiyo ninaomba popote ambapo wanatumiwa, kama ya maroni ya kutumiwa, mimi natamka damu yako itawashuhudia. Maji yako yatashuhudia, roho wako atashuhudia. Ukitamka hivyo, madhabahu ya kuzimu ikija kushindana na wewe, lazima ifanye spiritual bargaining na hiyo damu kwanza. Na nakwambia hakuna madhabahu ya kuzimu itaongea na damu ya Yesu ikashinda hiyo madhabahu. Lazima damu ya Yesu imalize huo mjadala kwa jina la Yesu. God is good all the times.
Kabla tujainuka nikwambie hichi mtakatifu, tuko kwenye kizazi cha watu ambao wanalipa gharama ya mkini ya vitu ambavyo sio sisi tulisababisha deni. Lakini uzuri uko hivi, uzuri ulipe gharama ukiwa na maarifa. Ukilipa gharama ukiwa na nguvu tu peke yake, unaweza ukateseka sana. Kuna watu wataki kufundishwa maarifa, wao wanajua ponda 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 piga. Ukiwa unaponda ponda ponda na kupiga ukiwa na maarifa, mtakatifu, utakuwa na vitu vikubwa sana. Ghafla hapa katikati Mungu amenifundisha, nadhani unaona nakifanya nikiwa naombea, ananiambia unaweza kuingia kwenye madhabahu ya shetani ukamnyang'anya mtu kule. Nawezaje? Ananiambia tengeneza mlango kupitia damu yangu, alafu jifunike na damu yangu. Kwa hiyo nikija kukuombea, nikiwa nakuja namwambia Mungu, ninaingia kwenye himaya ya adui na damu yako na walinzi wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ichukue hiyo na ikawe ya kwako kwa jina la Yesu. Ingia kwenye himaya ya adui na kwenye hazina za siri za gizani, mwambie Yesu, nangofoa, nangofoa, nangofoa. Bwana Yesu apewe sifa. Natamka tena kwa jina Yesu, kuna watu Mungu anaenda kuwafanikisha kwa mwaka mmoja, anaweka miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Ikawe kwako huo mwaka utakuwa sleepless, utafanya kazi mpaka watu watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya kazi, utajenga kwa jina Yesu, ukathibitike katika haki, ukawe mbali na kuonewa. Nasema ukathibitike katika haki, ukawe mbali na kuonewa. Tunakwenda kuomba, inuka.